Lakini nitaulizwa umekutana na Linah hujamuuliza. Kuna hivi karibuni ilionekana akaunti yako kama profile picha kaekwa Stan Bakora hivi.
Ah, jamani, umeniita hapa kuniuliza kuhusu mpira.
Lakini watu wataniuliza kwa nini sijakuuliza.
Bahati mbaya cause nilikuwa nimeupload picha Stan Bakora birthday yake nakaribia. Alikuwa amenitumia baadhi ya picha. Kwamba mimi nawatumia watu wangu ni picha nini hivyo. Si unajua sisi tunasapotiana nini. Na shughuli yake pia huko somewhere Tanga. So akaniambia nakutumia picha zangu hizo kaa nazo in case of nini hivyo yani. Alafu mimi Stan Bakora ni mshikaji wangu, yani mwanangu. Kwa hiyo niliupload picha mida yetu fulani, si unajua kama hii.
Ushaiva.
Sasa katika kuupload kaa ina load. Kwa hiyo nikafikiri nimeweka picha yangu. Nimeweka picha yako kwa hiyo kama bahati mbaya, accidentally.
Okay.
Yes.
Lakini watu wanafahamu kwamba wewe uko single sasa hivi, uko na maisha yako mengine yani. Na Stan pia hawajawahi kumweka mtu wake hadharani. Wakahisi labda huenda kuna lolote linaendelea.
Hapana, sidhani. Kama kulikuwa na lolote mngeweza kujua kutoka kwangu au kwake pia.
Okay. Hamna mahusiano.
Hamna kitu kama hicho.
Itatokea ama unaona hakuna dalili hizo?
He is my friend, he is my best friend. Kwa hiyo sijui, he is a man, mimi ni mwanamke. Yeah, so sijui, yani siwezi kuongelea la mbeleni.
Okay.
Yeah.
Ule mchongo wenu unaamini hivi ukabii baada ya nyimbo kutoka, tutegemee nini kingine?
Mimi si msanii mwenzangu tu na mimi ni msanii mwenzie. Kwa hiyo sisi tulifanya kazi. Yeah.
Na kwa siku zote hizo mkupasha viporo.
Hamna kitu kama hicho.
Anapomwona mwanao inakuwaje? Hajawahi kutamani kufikiria tena naye apate nafasi ya kupata mtoto nawe?
Sijui kwenye fikra zake, lakini mimi siku zote nimekuwa naye tukiwa kazini. Kwa hiyo yani sio kila mtu alikuwa anazungumzia personal issue zake.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Thank you.
Asante.